Mtazamaji, kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, basi usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni taarifa mbalimbali ambazo tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina, na kwa sasa ni kujuze taarifa hii ya simanzi, ambapo meneja wa benki ya NMB tawi la Newala Ester Kibona amesema wamepata pigo kubwa baada ya mfanyakazi wao Stanley Samwel kujisikia vibaya ghafla akiwa kazini na kufariki dunia. Hayo ameyasema alipokuwa Kilole mjini Korogwe kwenye ibada ya mazishi ya mfanyakazi wao huyu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni sana wanafamilia, viongozi wa dini, mke wa marehemu na wengine wote ambao mko nasi kwenye halaiki hii. Kwa majina naitwa Ester Kibona, ni meneja wa NMB tawi la Newala ambako Stani alikuwa anafanyia kazi mpaka umauti unapomkuta. Kwa historia fupi ya Stanley, Stani ni kijana wetu ambaye alianzia kazi tawi la Nyasa kama kwa mkataba, lakini kwa utendaji wake wa kazi mzuri mwaka 2021 Stani alipata kazi ya kudumu na alipangiwa Newala ambako alikuwepo mpaka kipindi ambapo mauti unamkuta. Nikitoa historia fupi ya Stani, Stani ni kijana ambaye ni mchapakazi sana. Sisi kama NMB, lakini kama tawi la Newala tumepata pigo kubwa sana. Na nikisema kidogo, siku ambayo tukio limemkuta, alikuja kazini asubuhi na tuliona ishara zimetokea kuanzia asubuhi ile. Tulipoingia wakati tunafungua tawi, jengo lilikuwa linatoa alamu ya moto, linapiga kengele kwamba kuna tatizo ndani, kwamba ni moto. Na Stani yeye ndio alikuwa kama mtu wa first aid, lakini pia ni fire marshal. Kwa wale wanaojua fire marshal kwamba ni mtu ambaye tahadhari za moto zikifika, yeye ndio alikuwa anatusimamia kama tawi. Kwa hiyo tulipofika asubuhi, tulipoona tawi linatoa hiyo alarm, tukamuomba yeye aingie ndani, lakini tuliingia mimi na yeye ndani. Tulipoingia tukakagua jengo zima ku make sure kwamba tawi liko salama. Kwa hiyo aliingia akakagua jengo zima na baadaye akaturuhusu tuingie ndani. Tulipoingia akatuambia tu, madam, tawi liko salama, naomba tuendelee na kazi. Kwa muda mfupi wakati tunaanza kazi, kama baada ya nusu saa hivi tumeanza kazi, Stani akaanza kujisikia vibaya akiwa kwenye sehemu yake ambayo anafanyia kazi majukumu yake kila siku. Kwa hiyo alipojisikia vibaya, sisi kama stafu tukafanya juhudi za kumsaidia akiwa pale na kumkimbiza hospitali. Kwa bahati mbaya, tulipofika hospitalini madaktari walikuwa wamempokea, lakini wakatuambia kwamba Stani alikuwa ameshafariki kwa muda huo. Kwa hiyo sisi kama wafanyakazi wa NMB tawi la Newala tulipata na mshtuko mkubwa sana, hatukuamini. Vijana wangu mpaka leo kule wanashindwa kufanya kazi, wanatamani wangekuwepo hapa, lakini kwa sababu ya majukumu mengine inabidi tuendelee na kazi. Na sisi tumekuja, wafanyakazi wenzangu wapo, tunashukuru wenzetu wa Korogwe wamekuja kutupokea na kutusindikiza. Lakini niseme tu kama benki ya NMB tumepoteza mchapakazi, kijana mahiri ambaye alikuwa ni kiungo mkubwa sana. Stani alikuwa anafanya kazi nyingi na sio mlalamishi katika kazi. Alikuwa anafanya kazi za wakala, anafanya kazi kama anafanya mahusiano ya serikali, na ndio maana watu wengi wamemfahamu. Kwa hiyo kwa Newala nzima halmashauri kuanzia ofisi ya mkuu wa wilaya walikuwepo pale kwenye tukio na wameguswa sana, na pia walitoa salamu za rambirambi, wamepokea kwa masikitiko, Lakini pia kama mkuu wa wilaya amenituma niipe pole sana familia na wote ambao tuko hapa. Lakini mkurugenzi wetu wa banki ya NMB, Madam CEO, amesikitishwa sana kupoteza kazi, nguvu kazi ya taifa, ambaye sisi tunapopoteza mfanyakazi tunapata pengo kubwa sana kumpata mtu ambaye tayari tulishamjenga katika misingi ya kazi kuweza kurudi. Kwa hiyo kulikuwa na salamu mbalimbali ambazo tulikuwa tumezipokea. Ya kwanza ilikuwa hiyo kutoka kwa mkurugenzi wetu wa bank pamoja na uongozi mzima, lakini ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na kamati nzima ya ulinzi na usalama, wakurugenzi wa halmashauri, watu wa polisi, idara ya maji, wafanyakazi wote wa halmashauri, wafanyabiashara ambao Stani ndio walikuwa wanafanya nao kazi kwa karibu sana. Lakini pia tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki kwa kumpoteza mpenzi wetu Stani. Mimi kama mama, mimi kama kiongozi wake, naishiwa maneno ya kusema, ila jina la Bwana lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Stani alianza kazi Nyasa. Wafanyakazi wa Nyasa wametutumia rambirambi.